E bana, kama nilivyokuambia, tumetembelea tawi la Ruanga hapa Mabibo, au sio? Hili ni tawi la Yanga ambalo lina takriban miaka 7 limeanzishwa. Niko na mzee wangu ambaye tumezoea sana kumuona Bongo Movie, anaitwa Mzee Jengua, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga Da Africans. Taenda kupiga naye story mbili tatu, unamjua mwenyewe mambo yake. Achelewagi mzee wangu vipi?
Safi bwana.
Shikamoo.
Marahaba, kwanza umenikosea. Sio shabiki, mimi ni mwanachama kindakindaki wa Dar Young Africans wa tawi letu hili la Kuala Lumpur Kioo Luhanga.
Tawi limeanza lini mzee wangu?
Ana kama miaka 7 iliyopita.
Na wewe tangu tawi linaanza mpaka sasa hivi tulikuwepo ni wanachama au
Ni mwanachama wa Dar Young Africans, sio shabiki. Usinivunjie heshima, ni mwanachama.
umeanza kushabikia Da Young Africans tangia mwaka gani?
Toka niko tumboni mwa mamangu.
Tangu kwa tumboni kwa mama.
Nimeanza kushabikia Yanga.
Na hukuwa unaijua timu nyingine?
Unajua mtu yote wale watu wanakuja na mabasi na malori wakifika pale mjini pale wakiamba hii ndio klabu fulani, basi mimi klabu fulani. Lakini mimi ni Dar Young Africans.
Kindakindaki.
Kindakindaki. Yaani mtu akiniwekea bastola hivi, penda Simba na Yanga, chagua kifo au Simba, naambia nachagua kifo.
Unachagua kipi?
Nachagua kifo.
Kwa nini?
Sipendi Simba.
Hatuipendi Simba kwa muda huu au tangu zamani sisi na Simba vitu vile?
Tangu nimezaliwa sipendi Simba.
Na ikitokea mtu anakwambia labda mzee wangu auze nyumba yako na auze nyumba yako au wewe uhamie Simba, tunachagua nini?
Chochote anachofanya mimi Simba siamini. Nimekuambia kati ya bastola, bunduki na Simba nachagua bastola ni uwe. Basi. Yaani Simba na kifo nachagua kifo.
E bana mzee wangu mwaka huu naona mashabiki wa Young Africans wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Watu wamekuwa wakipenda timu yao kuanzia ina matatizo hawakujali kabisa. Wao timu ilikuwa na matatizo lakini wao walikuwa wanaona kama changamoto ambazo zinapita na kuondoka. This time kuna GSM ambaye amekuja kurudisha kidogo hueni ya wana Da Young Africans kwa kile kitu ambacho anakifanya, kwa aina ya usajili ambayo ameufanya. Tuanzie hapa, usajili wa Da Young Africans kwa mwaka huu unauonaje?
Wewe mwenyewe unauona mtangazaji, wala mimi sikwambii. Na mtazamaji anaangalia channel yetu ya Duma TV anajua. Labda wewe mbishi tu basi kwamba usajili uko vizuri. Uko vizuri sana.
Tumzungumzie kidogo Carlinhos. Carlinhos amecheza kama mechi 3 hivi. Kwako wewe ni mchezaji wa aina gani? Umemwonaje?
Ni mchezaji mzuri sana, anacheza professional ball na wenyewe muona. Kwa hiyo yani sifa zake kabisa zitaonekana tarehe 18.
E bana, kumekuwa na sakata la Bernard Morrison, mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa pendwa sana. Wana Yanga da Africans walikuwa wanampenda sana Bernard Morrison. Lakini tumeona utovu wa nidhamu imekuwa moja kati ya chanzo ambacho kimefanya yeye move on kutoka Da Young Africans kuelekea Simba Sports Club. Siku ambayo unaona Bernard Morrison amesajiliwa, mzee wangu ulijisikiaje? How do you feel?
Mimi nimejisikia kama mwanamke nani aliachwa na mmewe. Alimsaliti mmewe akaachwa kaenda kwa mwanamume mwingine. Kwa hiyo matendo aliyofanya huko atafanya kwa mwanamume mwingine. Wao nao bado siku chache tu wataiona matendo yake, kwa sababu mtu hawezi kuacha matendo yake.
Lakini unasema Bernard Morrison sasa hivi ana nidhamu sana.
Nidhamu, unajua hata mwanamke mara ya kwanza anapooa mwanamume anajionyesha ana nidhamu sana. Lakini mkishazoeana tu nidhamu inaanza kupungua kidogo.
Tuzungumzie siku ya tarehe 18, moja kati ya siku ambayo inasubiriwa na mashabiki wa pande zote mbili. Yaani kwa namaanisha mashabiki wa Da Young Africans, lakini pia mashabiki wa Simba. Kuelekea tarehe 18, kwako wewe tathmini yako unaionaje? Na kama ningekupa nafasi ya kuwa kocha unipangie kikosi kitakachoanza tarehe 18 dhidi ya Simba Sports Club, tungemwanza nani na nani?
Mimi sitaji kikosi kwa sababu Yanga kuna vikosi karibia viwili vitatu. Ila nachoomba tu wacheze wachezaji 14 upande wa pili. Kwa sababu sisi tunacheza wachezaji 11, wao watacheza wachezaji 14. Ikiwa na maana na refa inaongezeka na malazimeni wawili wanaongezeka. Kama sipocheza wachezaji 14, sisi 11 na 11. Aibu.
Kuna kauli moja anasema Yanga bila makando kando haifungwe. Kwako hiyo kauli ina ukweli?
Unajua ngoja nikwambie. Hata soko halikosi mwendawazimu ukiona hivyo genge hilo.
Hakuna kijiji kinachokosa mzee. Ukiona hivyo ujue hiyo ghetto hiyo. Na mwenda azimu analala pale aliporogewa. Kwa hiyo sisi wazee wa Yanga ina maana tunakusanyika mahali pamoja, tunawahamasisha wachezaji wetu. Basi ni hicho tu.
Kuna mzee mmoja hivi nakumbuka wakati wanazindua duka la jezi zao. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Asa mzee huyo alipata nafasi ya kuhojiwa na kituo fulani hivi cha media. Akawa anamuuliza kwa nini Yanga imesajili wachezaji wazuri lakini this time hawapati matokeo yale ambayo walikuwa wanatarajia. Kuna timu ambazo zinaitwa mbovu ziliwahi kupigwa 4 na timu ambazo pia zipo VPL, lakini Yanga imekuwa na kibarua kizito sana kwenye hizo timu. Yule mzee wangu akawa amejibu kwamba Yanga viongozi waliomo ndani kwa ndani ndo wanasababisha Yanga isipate matokeo. Na akitaka Yanga ipate ushindi au Yanga isimame tena kampa tena, kuna baadhi ya wazee pale Yanga inabidi wafukuzwe. Kwako hicho mzee wangu kina ukweli?
Ule kuwafunga watu 4 5 ni moto makaratasi, haupiki makande yakawiva. Yaani uelewe ni moto makaratasi, haupiki makande yakawiva. Huu ni moto wa tipa huu.
Tunaelekea Mtibwa Morogoro hapo na Jumapili dhidi ya watu ambao walitoka draw na Simba. Wewe mchezo unauonaje kwa tathmini yako, kwa jinsi unavyowajua Mtibwa Sugar, lakini kwa jinsi pia na wewe unavyokijua kikosi cha Yanga?
Weupe wale wana kawaida wakisikia kwamba watakusajili Yanga basi nao wanakuja. Sasa mimi naomba Yanga wapeke tetesi kwa tunataka kumsajili MZEE JENGUA, kumbe nasikia tuweka mzuri sana, watakuja kumsajili.
Inawezekana?
Wanaweza wao, sio tetesi. Sasa hivi tunawataja watu magarasa. Kwa mfano kama walivyomchukua mzee mwenzangu yule sana mimi. Sasa yule siku mpaka kaa na mimi kuambia watu Tuisila Kisinda. Ai.
Mzee mwenzako mzee nani huyo?
Wao wenyewe namjua, kuna mtu ana sura kama mimi.
Nani huyo?
Bwana mwandishi wa habari mbona mchokozi bwana? Yupo pale katoka Kenya. Yuko kama mimi mzee. Sasa yule na mbio za Tuisila ataweza?
Lakini yule ameonekana kuwa ni beki kisiki sana na wazuia sana.
Nakwambiaje? Siku hiyo watu unajua, ngoja nikwambie. Kipindi kile watufuma kwa sababu Yanga walikuwa hapani mbele. Lakini sasa hivi mbio za wale watu wataziweza. Hizo tu.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Kevin Patrick Yondan ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alitakiwa kupewa heshima kubwa sana pale Young Africans kutokana na alivyoitumikia. Ameanza kuipigania Yanga kipindi Yanga ina matatizo, haina mishahara na nini, watu wanachanga mabakuli. Leo Yanga imepata mdhamini ambaye ni GSM, watu wanalalamika kwa nini Kevin Patrick Yondan, mmoja kati ya beki kisiki kutoka Jangwani, lakini pia beki kisiki kutoka timu ya taifa, iweje aondolewe bila kupewa heshima yake?
Yanga ilikuwepo na ipo na itakuwepo. Kwa hiyo watu wamekuta Yanga toka kipindi hicho mpaka sasa hivi, na wataiacha Yanga itaendelea kuwa pale pale. Kiwango kishuka, basi inabidi ukae pembeni. Mbona huyu mchezaji wetu namba 5 nani huyu Cannavaro kaacha kwa heshima.
Hatari sana.
Lakini ukiona hivyo umeichezea Yanga. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuona upande wa pili wanapewa kitu, wakija na washeshe wenzao. Kwa hiyo anachunguzwa mchezaji anapokaa. Hata wewe unapokuwa na mke lazima umchunguze matendo yake. Kuna siku unaaga mimi na safari, lakini unarudi ghafla. Anakupigia simu, niko Morogoro sasa hivi. Kumbe uko hapa hapo. Sasa siku unarudi. Utakuja tu. Kama matendo yake mabaya utamfumania. Matendo yake sio mabaya, huwezi kumfumania. Mchezaji anayegoma wakati ambapo kuna kipindi kigumu pale, anasheshenzie, basi hatufai Yanga.
Sawa. Tuzungumzie moja kati ya wahamasishaji lakini pia wasemaji wa klabu zetu, nikiwa namaanisha Antonio Nugaz, moja kati ya msemaji ambao watu wengi wanasema kwamba anafanya kazi yake vizuri sana pasipo kuongelea upande mwingine. Lakini pia kuna msemaji hasimu ambaye anafahamika kama Haji Sunday Manara. Bana, juzi baada ya kupata ushindi wa goli 4, Haji Sunday Manara alipata interview Azam TV, na moja kati ya kitu ambacho alienda kukizungumza alisema kwamba Simba ilipofika sio sehemu ya kurushwa channel moja na timu kama Yanga, Azam, Coastal Union. Yeye aliandika proposal yake kwamba Azam TV waanzishe channel Pekee ambayo itakuwa inarusha mechi za Simba tu. Hivi hicho kitu kwanza ushakisikia?
Unajua kuna msemaji na mropokaji. Halafu yule haki yake kusema, wala tusimlaumu kwa sababu ndio ugali wake unatoka pale. Sasa nafikiri bila kufanya hivyo nafikiri atapata mshahara wake. Mimi namuunga mkono aendelee kuropoka tu basi. Lakini mambo yake makuu atayaona uwanjani. Basi. Ndio maana nikwambia kama wakicheza zile 14 uwanjani, sisi tukacheza 11 watatufunga. Lakini kama sisi tutacheza 11 na wao 11, tena mimi niko napendekeza kama ingekuwepo. Yaani kama kungekuwepo mechi ya Simba na Yanga, marefari wangetoka nje. Maana marefari wa hapa na mazimini wa hapa wengi wanakuwa upande wa Simba. Kwa hiyo ni vigumu kucheza wachezaji 14, nyinyi 13. Vigumu sana, nyinyi 11 vigumu sana.
Ni mchezaji gani wa Young Africans mmoja kati ya hao waliosajiliwa ambao mzee wangu unampenda sana, mienendo yake, mikimbio yake, the way jinsi anavyodribble mipira na nini? Ni mchezaji gani tunampenda sana?
Wote. Sina hata mmoja nimchukia mmoja yuko mbele, hapana. Wote nawapenda, wanacheza mpira mzuri. Unaona? Wana perform vizuri, hawachoki. Ndio maana nimekwambia hivyo.
Ni timu gani ambayo hatuipendi katika timu zote za VPL Tanzania?
Timu tusiyoipenda.
Yaani ambayo wewe huipendi?
Bwana, mbona unarudia tena maswali kama hayo rafiki yangu? Nimekuambia kifo na Simba, nachagua kifo. Hivi kina babani ukuta taa nyekundu inawaka hata kama una gari mbele utapita.
Si viti, mimi si viti.
Sasa unashika maneno kwa ni vidumu bwana. Sikiza. Je, wewe unasema Simba, umeenda kichakani kujisaidia, ukimuona yule pale utajisaidia, utaenda kujisaidia?
Kwao ni mnyama hatari.
Ndio nakwambia hivyo. Na uwanjani ukionyeshwa kadi ya njano unaambiwa cheza kama Yanga. Ukionyesha nyekundu unaambiwa unacheza vibaya kama Simba. Nje. Tena nje kabisa uwanja.
Yaani uwanjani
Nje. Ndio maana nikwambiaje, wewe unasema Simba, niko tena wembe hapa, utanishtaki au utaanza ngumi. Kwa nini? Na rangi ni ya kwako.
Kwa hizo ndio sababu ambazo napenda tusiipende kabisa ile rangi.
Basi. Basi.
D Exclusive.